Huyu Mwarabu mwenye alinyonga Cynthia, unataka kuniambia hawakuposti pale kwa Saudi Gazette waseme wanaenda kunyonga Cynthia? Kwa sababu tunaonanga the likes of nani anaitwa Steven Kweyu. Steven Kweyu, if I'm not wrong, mwenye alikuwa nyongwa Saudi Arabia, si alipostiwa kwa Saudi Gazette? Mnakumbuka ile story ya kina Saumu? Saumu vile aliuliwa na huyo beshte yake. Si huyo beshte yake alipostiwa kwa Saudi Gazette anaenda kunyongwa. Why is it that Cynthia hakupostiwa mahali? Why is it that Vinny Amoma ndio alikuwa anajua tu Cynthia ameenda kunyongwa? Ni picha gani yenye Cynthia anaongelelea akisema Vinny ndio anajua kwa nini nimeenda kunyongwa, nimeenda kinyume na sheria za Saudi Arabia na ni Vinny amefanya nifanye hivyo, yeye ndio amefanya ninyongwe. Hiyo statement yenye Cynthia Kerubo, hiyo voice note, kwa nini anaongea hapo hivyo? Kwa hiyo nini? Simuniitie huyu Vinny Amoma na mumwambie tu akuje tu aambie watu ukweli. At least tutatulia, lakini akikuja kusema uongo, the truth, that blood yenye ni ya Cynthia Kerubo, it will hunt him until he is buried. I'm telling you the truth. Vinny, kwani we ni wa devil worshipper? Vinny, kwani we ni wa Illuminati? Unawezaje sacrifice bibi yako, upewe pesa, upewe mamilioni, bibi yako auliwe mwenye amekuzalia mtoto? Are you out of your mind? Vinny, what's wrong with you? Vinny, uko na bibi mwingine ama ni huyo tu? Vinny, ulikuwa unapenda Cynthia Kerubo kweli? Vinny, mtu anafanyanga hivyo? Vinny, machozi ya mamake Cynthia analia kila siku juu yako, au ogopi? Vinny, uliona ununue bibi yako 50,000, umulipie mahari ya 50,000 ndio umuzike kwenu. Vinny, tafadhali, kama itawezekana, kama unataka amani, enda ufukue hiyo mwili, ipeanwe tu izikwe kwa Cynthia. Kwa sababu kwa voice note anasema asizikwe kwenu, azikwe kwa mamake mzazi mwenye amemzaa. Kwa nini ulikimbililia kumlipia mahari na akazikwa hapo? Does it mean Cynthia alikuwa anajua utamzika kwenu? Kwa nini anasema asizikwe kwenu na wewe unaenda kinyume na yeye? Vinny Amoma, nikuulize, 50,000 inatosha kununua bibi yako? 50,000 hata ng'ombe inatosha kweli? Kwani nyinyi wa Kisii mnanunuliwangwa rahisi aje? Ng'ombe 50,000 hata itoshi ng'ombe. 50,000 unapea mama ya mtu ndio ati unasema hiyo ni mahari una ai Vinny Amoma, kwani wewe kuna kitu umewekea mama Cynthia kwa akili akuwe mjinga? Kwani kuna kitu ulikuwa umewekea Cynthia Kerubo kwa akili pia yeye akakuwa mjinga? Vinny, unafaa kuchunguzwa vizuri kwa sababu hatujui kama huyu ndio first umefanyia hivyo ama kunaendaje. Aish. Guys, si mnakumbuka hiyo audio ya mwisho ya Cynthia akisema anaenda kuuliwa na before anyongwe simu itapigwa. Eh? Yaani guys, achani niwaambie. The pain yenye sistake Cynthia saa hii ako nayo. The pain yenye mamake saa hii ako nayo. Kwa nini? Kumbuka Cynthia na Vinny walikuwa already washa divorce. Sasa mbona Vinny aliendea Cynthia kwao? Akampeleka moja kwa moja mpaka Saudi Arabia. And again, si tuambiwe hiyo ofisi yenye Cynthia alienda kunyongewa yenye mnasema alienda kunyongewa. Na ni nani aliona Cynthia akinyongwa? Na hii mwili yenye ilifika Kenya ni mwili yake Cynthia ama hii mwili ni ya nani? Muliconfirm vizuri mkaona ni yeye. Na ni kwa nini Vinny alikataa familia wa Cynthia Kerubo wakiview mwili? Pesa zenye zilichangwa time yenye Vinny Amoma alikuwa kwa live akilia akisema achangiwe aende kwa bibi, kwa mazishi ya bibi yake. Hizo pesa zilienda wapi? Juu zilikuwa over 1 million, zilienda wapi? Kwani Vinny ni nani? Mtu anakufa leo na kwa Saudi Arabia na mwili inasafirishwa kesho na anaenda kuzikwa immediately. What was the meaning of that? Kwani huyu Vinny Amoma ako na powers aje?
Vinny Amwoma hata aogopi machozi ya mamake Cynthia. Muliona vile mamake Cynthia aliongea, hata hawezi ongea. Mamake ni mgonjwa kabisa. Kwani wewe Vinny Amwoma hauogopi hata laana? Vinny Amwoma, kuja uambie watu ukweli na the truth shall set you free. Juu hata kama ameshakufa ameshakufa. Vinny Amwoma, rudisha mtoto wa Cynthia Kerubo kwao, wacha akae na mamake Cynthia tafadhali, kama utaki lahana. Hi ladies and gentlemen, so guys, Cynthia Kerubo ni kama alitoka Kenya direct. Yaani mnaona kama vile Nduta alikuwa amesaidiwa kutravel direct akapitia vichochoro. Ni kama Cynthia Kerubo alitoka Kenya direct. Ni kama hata hakuenda hizo classes zenye za Saudi zinaendangwa, ni kama hata unaweza pata haki ya Mungu. Nimejua ukweli guys. Unaweza pata huyu mwenye mnaita agent ana hata ofisi, ako na connection huko Saudi Arabia ya kuuza kidney na maroho. Unaweza pata anapelekanga wasichana direct. Bora ametumiwa nini contract kutoka huko na nini hizo mavisit visa na ticket na kila kitu. Mnaweza pata hivyo, na ndio maana mnaona Wakenya wengi wanakufia Saudi Arabia na wanakufa na tunaambiwa hata hawajulikani walikufa aje. Ati ni mara ngapi mmesikia Mkenya amepatikana kwa room kama amekufa, ati alienda kulala hakuamka. Mkenya amepatikana kwa choo kama amekufa, eh? Mkenya alirudi kwa ofisi akakufa. Mnajuanga aje kama hiyo ofisi ni ukweli alirudi kwa ofisi alafu akakufa? Unajua Saudi Arabia kuna kuanga na hii mambo ya kuuza kidney. It is allowed. In Saudi Arabia it is allowed. Nimeanza kufikiria na wacheni niwaambie, unaona Mwarabu mwenye ameuza kidney na hizi vitu za Cynthia Kerubo. Huyo Mwarabu, si Waarabu Waislamu wote wanaombanga mara 5 kwa siku. Huyo Mwarabu hata itaenda sana. Kila kitu itajulikana. Unaona ile kitu yenye inafanyangwa kwa giza. Siku za mwizi zikifika zinakuanga ni 40 na hakunanga otherwise. Unaona hata huyu Vinny Amwoma, hata kama hatutapata hiyo justice, my friend, nawaambia tochi ya Mungu haijawahi zimika. Itamumulika mpaka dakika ya mwisho. Mutaona vile atakuwa atapanishiwa. Mwarabu mugani mwenye atauza kidini ya Mkenya alafu upate hata hataki kuongea, hataki kujitokeza, aseme vile kulienda na vile wanajifanyanga ati hawapendangi vitu za haramu. Mumeshikanisha dot sasa. Cynthia Kerubo mtapata hakutumia ofisi yeyote. Alienda Saudi Arabia direct. Na ukifuatilia hii story vizuri, utapata ni wasichana wengi sana wenye wanaenda Saudi Arabia direct. Unajua sahi Kenya wasichana wetu wako very desperate. Na ndio maana unaona wengine wanashikiwa huko wakiwa wamebeba miadarati. Juu guys, sahi nikikuja nikwambie mimi nilikuwa nafanya kazi huko Gulf, najua vile huko kuko, ukitaka kazi pale Jordan, ukitaka kazi Kuwait, ukitaka kazi Bahrain, ukitaka kazi Qatar, Dubai, kuja tu nikwambie, eh? Na juu mimi niko na akili, nitakuja nikwambie sasa unaona Dubai. Dubai kama ni kazi ya nyumba ama kama ni kazi ya house to house, lazima unipee commission ya 70K, 70,000, alafu ujilipie medical. Medical zinakuanga 3 ama maybe atakudanganya zinakuanga 2, na zote each ni 20,000. Alafu urudi tena ujichukulie passport. Passport tuseme ikienda sana ni 10,000. Hey, na juu uko desperate umwambie aki sina hiyo pesa, maybe niende nitafute tafute, akuja akwambie tena hivi. Oh, ama unaweza enda Saudi Arabia. Unajua sasa Saudi Arabia kila kitu inakuanga free. Na atakupeleka Saudi Arabia. Na akikupeleka Saudi Arabia, hapo ndio sasa atakwambia kila kitu ni free. Na guys, nimekuja kujiuliza kwa nini Saudi Arabia inakuanga free?
Na Wakenya wengi ndio wanakufanga huko. Nimekuja kujiuliza hiyo kitu, kumbe ni kwa sababu wanataka Wakenya wetu wauliwe huko. Kwa sababu wanataka Wakenya wauliwe huko. Mumeshikanisha sasa, mumeshikanisha dots. Nataka mushikanishe dots hivyo. Walai inakuanga hivyo. Kuna wasichana wengi sana wenye pesa zao zimekuliwa. Wameenda wametolewa figo huko. Figo iko na pesa mingi sana, 10 million, 10 to 20 million figo. Figo. Alafu mnajua Wasaudi wengi sana wanakuanga na shida ya makidneys. Unaonanga mahospitali mingi ni wale wanaendanga kidneys transplant. Mtu anaenda ana exchangeiwa kidney, ama maybe unapata kidney zake zote zimefail. Sasa kamkenya kakipatikana na vile sisi tunakuanga hot cake. Ako kamkenya kidney inachukuliwa faster faster inaenda inawekwa huyo Mwarabu. So mimi nataka kuwaambia tusipoamuka na tupiganie justice ya Cynthia, hatujui. Mimi nataka tu mtu akuje aniambie hii ndio ofisi ilipeleka Cynthia. Nitawaletea kila kitu. Lakini hii mambo ya tunapelekwa pelekwa hivi ati oh sijui nini, Mutapata Cynthia alienda direct. Alisafirishwa na huyo sister ya nani? Sister ya Vinny Amwoma. Na this is not the first time Vinny Amwoma anafanya hivyo. Juu ukiona mtu kama huyo akifanyia bibi yake, si amefanyia wasichana wengi sana. Alafu kanadanganya, na unajua kaka kijana Vinny Amwoma ako na akili sana juu alisema sababu ya kutoenda kwa mazishi ni kwa sababu passport yake ilikuwa na kampuni, walikuwa wamekwamilia. Na before alikuja akasema aje anataka achangiwe pesa aende akazike bibi yake. Si unasikia aka nikamkora sana. Aka mimi nikikapata hivi nakafinya mpaka kanasema kila kitu. Nikamkora sana, kako na akili sana. Kalijua tu akataenda mazishi na kakachangisha pesa. Ndio sasa kanatuona sisi ni kama matako yake, anatuona sisi ni wajinga, hatuna akili. Yaani alichukua nini akili za Wakenya hivi akaziweka hapa, akasema hawa nitawatumia vile nataka. Yes, nimeua bibi yangu na bado nitawaibia. Tawaambia wanipee ile pesa yenye nataka. Na hivyo ndivyo alikuja, akakuja kwa online, kwa TikTok live akianza kulia, akachangiwa 1 million, ilikuwa 1 million pesa yenye alichangiwa. Na mwili kufika Kenya inatekingi less than half a million. Si unaona alibaki na pesa mingi. Na vile kalikuwa kanalia na huruma, kamshenzi, mpaka mimi nilikachangia 5000. Sikuwa najua kama hii kitu itaenda hivyo. Alafu unaona hakuenda kwa mazishi kwa sababu alikuwa anajua nikienda kwa mazishi hii kitu itajulikana. Alafu nasikia sister yake alienda mpaka Dubai, wakaenda kumeet. Walikuwa wameenda kufanya nini? Mtu amekufia Saudi Arabia. Si ungeenda Saudi Arabia kuchukua mwili? Mbona ulienda Dubai mahali kuna brother yako? Ndio mchore vile itakuwa. Ni kama Mungu amekasirika guys. Ni kama Mungu amekasirika. So manze, mimi nataka kufika hapo, lakini nataka kuwaambia hivi. Kama kweli mimi naona kama kweli huyo Mwarabu ni mzuri na huyu msichana alikuwa ameiba pesa zake, aki huyo Mwarabu angekuwa hiyo kitu ingekuwa ishapostiwa kwa gazeti ya Saudi Arabia, Saudi Gazette, wangekuwa washapost. But ni juu hii story si ya ukweli, ndio maana hawajapost. Ukifuatilia vizuri utapata Vinny amekuwa akifanya hii kitu ya kuuza kidney ya Wakenya. Hiyo ndio kazi yenye anafanya Dubai. Anakuconnect tu job na juu unaona wewe ati huyu ni ako Dubai sijui bla bla bla, unaenda haraka haraka. Kuna hata maagencies wakubwa wenye wanafanya human trafficking wako hapa Kenya, mimi nawajua. Wanafanya kidney harvesting huko Saudi Arabia na human trafficking. Human trafficking wanafanya India, Malaysia na Saudi Arabia. Wako wengi sana.
My friend, wachani niwaambie kile ambacho utafanyia mwenzako, amini usiamini, kitakuja kukuhappenia. Hata it take 10 years, kitakuja kukuhappenia. What goes around, it comes around. Si mugoje, si muko hapa tu. Gojeni hata Vinny hata maliza hata that 5 years, mutajionea nyinyi na macho yenu. Si wadanganyi. If at all amehusika na kifo ya Cynthia, hataenda mbali, aendi mbali. Aendi mbali. So guys, mimi sina mengi, lakini niko hapa kuambia tuendelee na kuombea mama yake Cynthia Kerubo kwa sababu ni mgonjwa. So guys, I wish you all the best and bye bye. See you in the next video.